Thank you very much. Your Excellency, Dr. Kalonzo Musyoka, my colleagues, the senators and the national members of the National Assembly, Engineer Zambia na mbunge wa Kaiti Kimilu, Speaker wa Makueni and the other MCAs from Machakos and Makueni, the family of Mzee Muteti, Dr. Muteti, Bishop Muteti, your brothers and sisters, viongozi wa kanisa, our bishops and pastors, nimewaona wengi hapa, na majirani, hamjambo. Tusalimiane kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Your Excellency, hii familia ni marafiki. Ni marafiki, Bishop Muteti, Dr. Muteti and their spouses and their children and their brothers are our people. Ni watu wetu wenye tunawapenda sana. That is why I'm here, kuomboleza pamoja na familia, kulia pamoja nanyi na kusema poleni na Mungu awawezeshe. We know it's a difficult time. We know it's a very difficult time, lakini tunajua nyinyi ni watu mnaamini Mungu na Mungu ndio mwenye amempumzisha. Na amempumzisha kama amefanya kazi mzuri. Mimi sikujua mzee, but because of the fruits of his work, his children, najua alikuwa mzee mzuri because we can see his product. Oh, sorry. All right. I was saying, mimi sikujua mzee, lakini sababu ya watoto wake, the products, daktari, bishop, and all the other sisters and brothers, tunajua mzee alikuwa mtu mzuri na ameweza kujenga jamii na ameacha watu wa maana Kenya. So na tunasema Mungu ampumzishe, pumzishe roho yake vizuri. Mimi sitasema mengi sababu ninajua mmekuwa watu wa maana. Bishop Muteti ni ndugu yangu na hawa wote tumekuja kwa sababu ya heshima ya Bishop Muteti, heshima ya Daktari Muteti, sababu umefanya kazi mingi sana kule kwetu. Tunakushukuru sana. Naomba hawa watu wakupigie makofi sababu umekuwa mtu wa maana kwetu. Tunakushukuru sana, thank you so much. Mimi sitasema mengi. Bishop Muteti, wewe unajua sisi tunakutegemea pale, ukitushikilia kwa maombi, ukishikilia kanisa ya Baptist na kanisa yote kwa ujumla kwa eneo ya Masaini. So tumekuja hapa kwa sababu tunakupenda sana, tunapenda familia yenu. Ya mwisho, sababu nimeona kiasi ya siasa imesemekana. Mimi na Daktari Kalonzo Musyoka tumetoana mbali na tunajuana. Na one thing I know ni mtu mwenye anaamini Mungu. Na sababu ni mtu mwenye anaamini Mungu, mimi nitamwambia Biblia inasema sisi tunapiga kura na uamuzi Mungu atafanya. Na ninajua sababu tutaamini kwa pamoja, Mungu atatenda. Mimi tutakuombea na wewe pia utuombee. That is the only thing I will say for now, sababu tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja. Umekuwa pale Masaini, umekuja kutufariji wakati nyingi, na hawa watu wako wengi tunajuana, sababu mimi siasa yangu nilianza tukiwa ODM Kenya. Kina Kelly hapa tulikuwa pamoja na wao tangu wakati hiyo, Kelly akiwa kwa ile gari yenye ilikuwa ya kutangaza. So this is a community I know, these are people that I know, ni marafiki zangu, na ya kesho si Mungu peke yake ndiye anajua. Mimi wacha nisiseme, nasema mubarikiwe sana. Asante sana. Thank you very much.